Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, jina langu naitwa Maulid bin Ali, unaweza ukaniita Maufundi, the little funny guy, kuanzia Kipili, Maskari ya Kobwe, Mpui, Mende, Mkasi, Manyole mpaka Mpanda, mjanja kutafuta mjinga wa kutumia kwa nguvu na muda, niite minyama uzembe. Unaweza pia ukaniita Maamuma kwa sababu ni mtu ambaye anajifunza, nataka kujua kuhusu dini. Mtu ambaye ni mwanafunzi anataka kujua kuhusu dini anaitwa Maamuma. Bado AKA inaendelea, ni nkulumile miyangu dinyenyenza nsosobwe nsosobwe, kulila kulondo kuvila kulondo asamda yenyewe tojo mkulu wa wakulu padi ng'oka. Leo niko maeneo ya BAKWATA. BAKWATA sehemu gani?
Kongowe.
Kongowe. Kongowe, maeneo ya BAKWATA. Niko na ndugu zangu Waislamu hapa, tunaulizana maswali kidogo kuhusiana na dini ya Kiislamu. Niko na Sheikh nani hapa?
Mimi naitwa Hassan Suleiman bin Hassan.
Sheikh Hassan Suleiman, pembeni yako Sheikh nani?
Sheikh Saidi Omari.
Sheikh Saidi Omari na
Salum Saidi. Salum Saidi.
Mimi naitwa Shukuru Abdurrahmani Jongo.
Umar bin Abdullah.
Said bin Muhammad.
Mohamed Said Ngenje. Ali Asman.
Sawa. Hili ndo jopo la mashehe ambao tumekaa hapa tuko katika kuelimishana kuhusiana na dini ya Kiislamu kama alivyoelekeza Mtume wetu Muhammad. Naam. Kuna majina ya wanawake wanne nataka niyataje, halafu nitauliza swali. Kuna Bi Khadija, halafu kuna Bi Aisha, halafu kuna Ummul Kulthum, halafu kuna Bi Hafsa. Hawa wanawake niliowataja, mmojawapo sio mke wa Mtume, ila wengine ni wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka mniambie ni nani ambaye sio mke wa Mtume Muhammad katika hayo majina niliyowataja?
Hapo umetabarisha labda itakuwa Bi Hasa nafikiri. Bi Hasa.
Bi Hafsa. Hapo kama umepigana na doo eh? Sawa. Ni Bi Hafsa eh? Ndio sio mke wa Mtume Muhammad eh?
Ndio Bi Hafsa.
Eh?
Bi Hafsa.
Umetembea na chaki.
Ndio.
Kwa sababu huyu kasema Bi Hafsa, toa jibu lako na wewe.
Mimi Hapana, siwezi nikaenda tofauti, ni hilo hilo mimi.
Ni hilo hilo moja. Tumekubaliana kuwa Bi Hafsa ndio sio mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hata mimi namuunga mkono huyo mheshimiwa.
Huyu huyu bwana kwa kuwa alianza yeye. Nao naungana nayo.
Hapana, atakuwa Bi Kurusumu ndio sio mke wa Mtume.
Bi Kurusumu ndio sio mke wa Mtume Muhammad. Bwana, labda kuna story moja nataka niwape. Kulikuwa na kikao cha kujadili maendeleo. Kuna kabila fulani hivi, nikitaja lafuzi ndo mtajua. Kuna kabila fulani ilikuwepo, ipo katika kikao cha kujadili maendeleo. Mwenyekiti akaongea akasema, kama ukipata nafasi ya kuzungumza itabidi utoe pointi za maana kweli zitakazoleta maendeleo. Watu wakanyosha mikono juu. Akamsimamisha wa kwanza, akasimama akasema, jamani, alivyosema mwenyekiti hapa ni sawa, atakayepata nafasi ya kuzungumza azungumze kweli kitu cha maana, ni hilo tu. Akakaa, akanyosha mkono mwingine, akaambiwa ongea, akanyanyuka akasema, mimi naungana na aliyepita hapa, tusidharau alichokisema mwenyekiti, ukipata nafasi ya kuzungumza uongee kama alivyosema mwenyekiti. Asanteni. Akakaa, akanyanyuka mwingine, naungana na huyo hapa aliyetoka kusema hapa kwamba tukipata nafasi ya kuongea tuongee cha maana, tusichezee ile nafasi ambayo tumepewa. Kwa hiyo ikawa kila mtu anamuiga yule yule ambaye amepita. Kwa hiyo kwa sababu hapa shehe bwana akasema Bi Hafsa, yule bwana naye akasema kama alivyosema huyu, kama alivyosema huyu. Shehe hapa katupa jibu tofauti, yeye anasema ni Umm Kulthum ndio sio mke wa Mtume.
Umm Kulthum sio mke wa Mtume.
Umm Kulthum au Bi Hafsa ndio sio mke wa Mtume.
Hapana, warudie kwanza majina hayo uliyoyazungumza.
Kuna Bi Khadija, kuna Bi Aisha, kuna Umm Kulthum na kuna Bi Hafsa.
Naam. Naam. Naam.
Yupi sio mke wa Mtume hapo?
Unasema kuna Bi Khadija, Bi Aisha, Umu Kurusumu, Bi Hafsa.
Bi Aisha, Ummu Kulthum na Bi Hafsa.
Mimi nasema hapa ni Bi Kurusumu.
Bi Kulthum ndio sio mke wa Mtume.
Naam. Naam.
Tunaungana naye
Ni tupo pamoja.
kweli?
Ummu Kulthum.
Huyu akosei.
Kukosea na kosea kwa sababu naye ni binadamu pia. Ila kuna ya ukweli ambayo yapo wazi
Kwa hiyo wewe una uhakika gani kama ni la ukweli?
katika majina ambayo yalotajwa wake wa watume wa Mtume Muhammad, huyo mmoja wapo ambayo alikuwa sikumsikia, labda kwa ajili sikuingia ndani zaidi.
Aha. Kwani mke Mtume Muhammad alioa wake wangapi?
Wewe umetutajia majina kwa ambao ulowafahamu.
Sasa ndio nataka nijue.
Kwa hiyo ukatuambia yupi ambaye hayupo. Kwa ambao ulowataja huyo ndio unaweza kusema hayupo. Kwa hiyo sasa kama utaingiza swali lingine,
Sasa ndio nimeamua kuuliza lingine.
sina upeo nalo kiundani zaidi.
Ni majibu yaliyotoka huko yako sawa au kuna jibu tofauti kutoka kwako?
Majibu yaliyotoka huko bado naungana na mashehe baadhi, mfano wake kama shehe wangu alivyotamka, lakini Mtume alikuwa na wake wengi, ambaye yeye alikuwa na oa anaacha, anaoa anaacha.
Ndio.
Kwa hiyo katika hadithi ambazo mimi ninazozijua kwa mke huyo, sina formula naye kama alikuwepo yeye kuwa ni mke wa Mtume huyo ambaye alimsema shehe wangu Bi Kulthum.
Yupi huyo? Anaitwa nani sasa?
Kulthum. Bi Kulthum.
Sasa huyu Umm Kulthum kama hakuwa mkewe alikuwa nani?
Wanawake, sababu Mtume ni alikuwa kipenzi cha watu wote, ambaye yeye ni mtu wa kupata ushauri, yani mtu kwenye kutoa ushauri, mwenye kusaidia kwa matatizo ambayo ya watu wa aina mbalimbali, kimawazo, kielimu.
Ndio.
Kwa hiyo huyu sijafahamu yeye alikuwa katika upande gani, aidha kwenye ushauri tu au labda alikuwa mwanafunzi au kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Au labda mama yake mdogo au shangazi yake, dada wa kaka yake.
Siwezi kujua, siwezi fahamu, yote inawezekana. Sawa.
Sawa. Sawa. Sasa shehe wangu, salamu alaykum.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani shekhe?
Naitwa Alikilea.
Unaijua adhana?
Anaisikia tu, sijui kuisoma.
Unaisikia adhana? Adhana unaisikiaga kutoka wapi?
Msikitini.
Kwa nini sasa? Kwa nini unaisikia? Yaani ile ipo kwa ajili ya nini?
Hivyo kwa ajili ya Waislamu.
Waislamu waifanyeje?
Hiyo wanafuata wanavyoitwa mwito, wanabidi waende msikitini kwenda kuswali.
Kufanyaje? Asante sana shekhe.
Inshallah.
No.
Salamu alaykum.
Bwana Yesu asifiwe.
Majina yako?
Bwana Yesu asifiwe.
Majina yako.
Joel Mbwilo.
Huwa unaujua mwezi wa Ramadhani?
Nasikiaga kwa watu wa pwani wanasema mwezi wa Ramadhani Waislamu. Mimi ni mtu ni Mluteli.
Mwezi wa Ramadhani Waislamu huwa wanafanya nini?
Wanafunga
Wanafunga kwa muda gani?
kwa siku 40.
Siku 40, usiku na mchana.
Sio 40, sio 40, sio ngapi, sijajua, lakini wanasema wanafunga.
Waislamu wanafunga siku 40 mwezi wa Ramadhani,
Siku 30.
siku 30 usiku na mchana.
Usiku na mchana, mchana mpaka jioni saa 12.
Jioni saa ngapi? Sawa. Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi Kasim Seif.
Nani?
Idi Kasim Seif.
Nini maana ya adhana kwa Waislamu?
Azana ni wito msikitini.
Ni wito wa msikitini.
Yani kama kanisani kuweka kengele.
Asante sana.
Sawa.
Bwana, watu ambao wana taasisi ambayo inapambana na kuzuia rushwa inaitwaje katika nchi yetu?
Yaani
Inapambana na kudhibiti rushwa.
kudhibiti rushwa. Swali gumu, sijalielewa bado vizuri.
Swali gumu eh? Unaitwa nani umesema?
Naitwa Mbaraka Abdalla.
Mbaraka Abdallah. Lakini wewe unasali, unaenda msikitini.
Naswali ila tu kama mambo yakizidi kimaisha basi da ikipita baadaye ikifika muda unaenda unaswali.
Mara mwisho lini kusali?
Kama wiki mbili hivi zilizopita nikawa niko busy sana, nikawa najisahau mara mara kwa mara, lakini huwa usiku na usiku napita usiku kama kawaida, lakini
Ufanye usali basi. Fanya usali shekhe. Sheikh Mbaraka, fanya usali shehe wangu.
usiku na swali bwana. Naamka usiku saa 6
Tuna sababu nyingi sana za kufa kuliko kuishi.
ila tu mchana, lakini bwana zinanipita kwa sababu maisha yamekaba sana, sababu mimi ni fundi ujenzi, basi sometimes niko juu na zana na
Unastopisha kwa muda kwa sababu sala ni kitu cha dakika 5 tu.
inshallah jazaeni Allah ajalie.
Haya, asante. Sasa mashehe wangu mmepungua. Unaenda wapi? Kaa tu.
Kaa bwana.
Mbona tunakaa wote hapa?
Kaa bwana, wewe si ushakuwa mnene bwana, mimi nishakuwa mwembamba vile vile.
Sheikh Mbaraka kule nimetoka kumuuliza kampuni na taasisi ambayo ina pambana na kudhibiti rushwa, ameshindwa kunitajia ni ipi.
TAKUKURU.
TAKUKURU. Sawa. Nashukuru kwa sababu nimejua. Nimejua mimi nilikuwa sijui vingi na nimevijua kutoka kwenu ninyi. Sasa nilikuwa nataka kujua huyu Kuruthumu yeye alikuwa nani? Kwa sababu mmeniambia kuwa sio miongoni mwa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa nani huyu Umm Kulthum?
Hapo sasa kwa upeo wa kuweza kujibu ndio sitaweza kuelewa ni kama alikuwa nani. Sitaweza kuelewa kama alikuwa ni nani hapo sasa. Labda ustazi unaweza kufahamu alikuwa nani?
Hapo nitasema
Basi mpe shaka.
Hivi ulisema alikuwa nani?
Nani Umu Kulsum?
Umm Kulthum eh.
Nilisema alikuwa si mke wa Mtume,
Sio mke wa Mtume ila ni nani?
mtoto wa Mtume.
Takbir. Takbir. Kapata shehe wetu bwana. Shehe wetu kapatia. Umm Kulthum alikuwa ni mtoto mmoja kati ya watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watoto zake 7. Alikuwa na watoto 7, watatu wa kiume na wanne ni wa kike. Kwa hiyo tumefahamishana, tuliokuwa tunayajua tumeongezea na ambayo tulikuwa tuyajui tumeyajua. Allahu Akbar. Kwa hiyo ndugu zangu niwashukuru sana kwa muda wenu, kwa kuwa nami, kwa sababu sijapata elimu peke yangu, watazamaji pia wamepata elimu kujua, wamejua. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Shehe wangu kuna zawadi na shehe wangu hapa kuna zawadi, siwezi nikawacha hivi hivi. Lazima mpate zawadi kidogo. Naam, namba zawadi niwapatie mashaka wangu hapa wawili, kwa sababu hawa wamejibu kiufasaha kabisa. Tunatakiwa tuwe tunafuatilia jamani mambo ya dini, kwa sababu duniani bwana, dunia ni njia. Tuna sababu nyingi mno za kufa kuliko kuishi, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa tumrejee Mola wetu, tufanye ibada, tufanye yaliyo mema, si ndio? Nyinyi mmenizoea kwenye mambo ya vichekesho tu, hamjui kama nina mwagaga mipointi kama hii eh. Ni ma surprise leo.
Ndio maana mimi mwenyewe nimekuona leo nimestuka.
Mwenyewe nimeshangaa nimesema bwana hatari.
Watu wajua hapa leo watacheka.
Nasema huyu mafundi vipi anataka kunivunja mbavu nini leo?
Ndio maana wengi tumekaa hapa sasa kucheka. Maana sasa
Unajua sasa hapa sisi tutacheka tu.
Alafu imekuwa tofauti.
Umekuwa tofauti.
shughuli imekuwa ndefu.
Tunategemea kama watakuja kuuliza mambo masuala mengine.
Leo bwana tupo kwa ajili ya dini bwana. Leo makorokoro kidogo tuna
Vizuri. Umetuchemsha kidogo kwa sababu umetupa umechemsha. Kama wengine wanasema Bi Hafsa, wakati Bi Hafsa mke wa Mtume.
Kwa hiyo pia hata waliosema Bi Hafsa nao wamepata elimu, wamejua.
Wamejua wote sababu
Wote wamejua. Hii zawadi yako shekhe. Hii zawadi inatoka Africa TV. Mimi ni kama daraja tu, kipitishio ili ikufikie wewe. Na hii ni zawadi yako shekhe. Sasa tungetaka kujua hizi ni nini, maana mimi nimepewa ni wakabidhi, ila mimi mwenyewe sijui kuna nini, ndio nataka nijue ni nini hivyo mlivyopewa. Kwa hiyo tuviangalie.
Hivi bwana vikombe.
Bwana, tunataka tukione, usituhadisie.
Kombe
Ah,
na kalamu.
na kalamu. Vikombe kutoka Africa TV. Nyote mmepata hivyo eh?
Naam, mwenyewe nimepata kikombe kutoka Africa TV, TV2, mwongozo wa maisha.
Sasa hizo kalamu hizo muandike yaliyo mema.
Naam.
Mkiandika vitu tofauti mnapazwa.
Inshallah.
Muandike yaliyo mema bwana.
Bwana, limepita hilo shehe wangu.
Sawa Sheikh.
Limepita.
Asanteni sana.
Na mimi nashukuru.
Haya.
Haya, mpenzi mtazamaji, tumefika tamati wa kipindi chetu cha Africa TV imepita hapa na ilikuwa maeneo ya BAKWATA. Mpaka wakati ujao, basi ulikuwa nami mtangazaji wako Maulid bin Ali Dinyonyonze Nsosobwe Nsosobwe kulila kulondo kuvila kulonda sa mda wenyewe toje huu mkulu wa wakulu wa Ding'oka. Mpaka wakati ujao, basi adha minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.